Naam, hali gani mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Yes, kama ilivyo ada na kuletea update zilizotokea kwenye mitandao ya kijamii, na hii hapa ni kwamba Zari the Boss Lady amemshushia ujumbe mzito Tanasha Donna Oketch, na inasemekana kwamba kitendo cha Tanasha Donna Oketch kuweza kumsuka nywele mtoto, na anasema kwamba anavyohangaika kumkomaza utosi na hiyo misukosuko. Yani the way unajua ni mtoto mdogo, kwa hiyo kuna namna moja ama nyingine inakuwa ni kama anamkomaza kichwa ya kwa mujibu wa Team Zari. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatayo kupitia ukurasa wao wa Instagram. Tunaona wameweza kumpa vidonge bwana. Kama wanavyosema wenyewe bwana, wameweza kumpa vidonge Tanasha Donna Oketch kwa kitendo chake cha kuweza kumsuka mtoto, au sio? Na inasemekana kwamba hawajapendezwa nacho kabisa, au sio? Sasa walisema hivi, kama nilivyokuambia, anavyohangaika kwa mkomaza utosi na hiyo misukosuko na kucheka. Sasa mmoja kaandika, please not children, they are related and one day may have to be under one roof. Ignore online bullies and choose peace. Zari choose peace. Kwamba sio watoto jamani. Msifanye watoto yani watoto siku moja they are related and one day may have to be under one roof. Maanake ni kwamba Zari ni mkorofi, kwa hiyo aache kabisa mambo ya ukorofi, kwa sababu siku moja hao watoto wataonana na alafu mwisho wa siku itakuwa ni kitu kingine tofauti. Sasa ukisema no, we are building our babies. Have you seen the one from Lagos who called herself Kasha? She was abusing T and N in every blogger's page. Mwingine anasema kwamba tuacheni na hizi bullies. Mwingine anasema kila mtu na life yake, yake maisha ya Mungu, au sio? Yani kila mtu na life yake jamani, au sio? Mambo haya ya kuongea sui kuzungumza kwamba mtoto anakomazwa kichwa na vitu kama hivyo ni kitu ambacho sio kitu kizuri. Mwingine kaandika kila mtu ni life yake. Mwingine sema nikikumbuka alituambia tunaona gere kiko wapi sasa hivi. Gere, tunaona ile nyimbo ya Tanasha pamoja na Diamond, wanaona gere, au sio? Anasema kiko wapi sasa hivi. Mwingine sema yani they want to trend, oh look like wa papa young and still see your life now. Great minds would have saved something. Nyinyi endeleeni eti tunarithi, au sio? Mwingine sema kwamba wanataka kutrendi, kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Kwa hiyo mmoja akasema kwamba haka katoto kanaishi mazingira magumu kwa kuangalia tu kwamba anaishi mazingira ambayo sio mazuri, na hii ikiashiria kabisa pengine kwa namna moja ama nyingine mazingira aliyopo Naseeb Junior sio mazuri, kutokana na jinsi ambavyo mama yake anamlea, pengine labda uhaba wa pesa, sijui, lakini kwa sababu mama yake anajitahidi kidogo kuweza kumpeleka swimming akiwa anaogelea na vitu kama hivyo. Haya, mwingine akaandika sura za Tandale, may he have a merry Christmas. Mwingine sema I thought we are light skin, mama is Italiano. Always papa mtu photocopy born same day as well. Kwamba mtoto anafanana copyright pamoja na baba yake na pia wamezaliwa siku moja. Mwingine akasema bora umefungua na backup, maana bila we mambo hayanogi. Haya, mwingine anasema kwamba kaza buti, Tanasha azidi kukaza buti, au sio? Haya, tunaona maoni yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na Naseeb Junior.
Na tunaona kwa namna moja ama nyingine, tunaona the way ambavyo Team Zari wamekuwa wakizungumza kuhusiana na jinsi ambavyo mtoto anaendelea, lakini pia ni kama wanajaribu kuweka mambo sawa kwa mitazamo tofauti. Tumeona maoni ya watu mbalimbali wamekuwa wakimshauri Tanasha jinsi ya kuweza kumlea mtoto. Sijui kama ata take it serious au namna gani vipi, lakini wenyewe wanaona kwamba mambo hayaendi vizuri. Sasa kitu ambacho kinaonyesha ni kwamba the way ambavyo Tanasha yupo na mwanae, au sio? Na wao walivyo na watoto wao, Tiffah pamoja na Nillan, tunaona ni tofauti kabisa. Kwa mfano tunaona Naseeb Junior, tunaona yuko katika swimming pool akiwa anaogelea, au sio? Lakini tunaona yupo na mama yake, au sio? Anaogelea na vitu kama hivyo, na hii inaashiria kabisa kwamba anajaribu kumpa furaha mtoto wake, lakini pia anajaribu kwenda kumpeleka sehemu ambazo kidogo zitamfanya ajisikie raha, au sio? Lakini kingine tunaona amemvalisha baby diaper. Anasema kwamba kwa kuangalia tu maisha anayoishi Naseeb Junior sio mazuri hata kidogo, au sio? Anyway, labda ni maoni yao, lakini kwa upande wa Tanasha yeye wala hana tabu na wala hana tatizo. Yeye anajaribu kumpa mtoto wake furaha kwa namna moja ama nyingine, kumpeleka sehemu aweze kufurahi, na hii yote kuondoa stress, lakini pia kumfanya ajisikie furaha, au sio? Lakini kingine itamfanya pia aweze kusahau mambo ya kuweza kumfikiria labda baba na vitu kama hivyo. Anaona mama ni kila kitu, kwa hiyo anampa kama confidence, au sio? Anampa confidence mtoto ili aweze kuweza kufahamu na kuweza kupambana, lakini pia kuona mama anaweza kuplay part kama baba. Kwa hiyo wanasema jinsi ambavyo anamsuka mtoto anamkomaza, lakini hapa tunaona kama okay, amemsuka, of course amemsuka. Amemsuka tu matuta mawili, lakini ndio hivyo. We drop comment yako niambie, je, alichokifanya Tanasha Donna Oketch kumpeleka mtoto wake swimming pool na kuogelea na kumsuka, je, anakosea? Tukutane katika habari nyingine.